Mambo vipi mtazamaji wetu, mambo vipi mwanafamilia? Leo hii tunapata nafasi ya pekee kabisa kukaribisha katika kipindi chetu, na leo hii tumepata topic, yani ni topic niseme nimeipata, sio nimeitafuta.
Mhm.
Kuna jambo ambalo limetokea nikaona litakuwa vizuri sana kushare na Watanzania.
Okay.
Kuna katikati ya wiki hii au wiki iliyoisha hii kulikuwa kuna jambo kuhusu shule ya Baobab.
Mm.
Baobab kuna ile ni shule ambayo ya private, shule binafsi, na vile vile kwamba ni shule ambayo ni ya pesa nyingi tunasema.
Ah,
Ila kuna jambo ambalo limetokea mitandaoni kiasi kwamba likawapa watu wazima na watu wa rika zote kwamba kupata attention kuangalia, je, katika shule ya Baobab kimetokea nini? Ila kitu kilichotokea kwamba inasemekana kuna connection, kwa sababu mimi sio mtu wa kuangalia, kwa hiyo sikutaka nione ni nini. Ila hii ni connection ya wanafunzi ambao wanaonekana walifanya vitendo ambavyo havikuwa vizuri katika jamii.
okay. Mm.
Ndio maana nikaamua nije kwako tujadili kitu kimoja.
Mm.
Kitu cha kwanza kabisa ambacho tukijadili, je, ni umri gani sahihi wa mtoto au kijana kujihusisha na mambo ya mahusiano? Na vile vile nikapata swali jingine kabisa, je, ni umri gani sahihi wa mtoto kupewa simu?
Okay.
Kwa sababu hadi connection imevuja, inamaanisha kitu kilirekodiwa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kuna maana yake katika mwanafunzi hapo hapo naye anatumia simu au anatumia simu. Kwa naomba tuanze kwanza katika hili jambo la mahusiano. Je, ni umri gani sahihi wa mtoto au mwanafunzi kujihusisha na mambo ya mahusiano?
Sawa, nikirejea kwenye shule kwanza, Baobab inaitwa.
Yes. Naam.
Baobab, I don't think Baobab hiyo.
Hivyo hivyo Baobab, kwa Kiswahili Baobab, ila wanaita Baobab.
Okay, fine. Kwanza nipende kutoa pole kwa mmiliki wa hiyo shule.
Yes.
Pole sana kwa sababu tunasema sisi kibiashara lazima ameshake kidogo.
Yes.
Na afu ukiangalia tukio limetoka Disemba, tunatarajia Januari kupokea wanafunzi wapya.
Meshe. Wapya.
So hakuna mzazi atakayekubali kupeleka mtoto wake. Unajua akiwa na mashaka kama ilikuwa hivi, kitu kama hicho.
Yes, yes, kweli.
Kwa hiyo tunapenda kumpa pole mmiliki wa hiyo shule. Lakini pia nirudi kwa swali lako la kwanza. Umesema kwamba ni umri gani sahihi wa kijana kuanza mahusiano.
Yes. Yeah.
So ninajibu kama kijana, lakini pia ninajibu kama mwanajamii ambaye niko kwa ajili ya kuelimisha jamii.
Naam.
Sio kwamba niko competence kwenye huo upande, lakini najaribu kushare kile ambacho ninacho kutokana na experience ya maisha ambayo tumeishi.
Yeah. Naam.
Mimi naamini kabisa tukija kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba inasema kijana aliyekuwa na kukomaa anahesabika ni miaka 18 na kuendelea.
Naam. Na kuendelea.
So ukipiga hesabu kijana miaka 18 kwa elimu yetu bado yuko shule of course.
Yes, bado yuko shule.
Umeona changamoto inapokuja hapo kwamba serikali inamchukulia huyu kijana miaka 18 ni kama mtu mzima.
Yes, kweli. Mtu mzima.
By that time inasahau kwamba huyu kijana bado yuko shule.
Yuko shule.
Yuko shule, sawa?
Na hata chuo hajafika bado.
Hata chuo bado sometimes kuna wengine 5 6 hapo, yani yeah.
Yuko 5 6, wengine hadi 4 huku form 4.
Waliorudia rudia, kuna ambao wanarudia rudia hapo.
Yes. Na wengine wale wanaanza kwa utu uzima, wanaanza na miaka mingi, yuko form 4.
Yes. Sasa hapo kuna changamoto. Na asilimia kubwa kijana miaka 18, asilimia kubwa kwa maisha yetu sisi ya Kitanzania bado yuko nyumbani.
Bado yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Yes.
So hapo kuna malezi ya aina hizi.
Malezi aina mbili.
Kuna malezi ya mzazi na mtoto na kuna malezi ya serikali yetu. Kwa serikali imeshampa perception kijana huyu kwamba ni mtu mzima.
Yes.
Lakini kwa mzazi, kama mimi ningekuwa mzazi, mimi bado namhesabia mwanangu ni mdogo. At least mngeniambia 22 au 25 kidogo, mimi kwa mzazi ningesema sasa mwanangu umekuwa.
Mtoto. Yes.
Kwa sababu 25 wengi wamesha graduate chuo, wameshamaliza.
Yes, wengi washamaliza.
Hata kama kaenda ufundi mpaka hapo kashamaliza.
Yes. Ni mtu ambaye anategemea kuingia kwenye kazi au yuko tayari kwenye kazi tayari.
Umeelewa? Yes, yes. So nadhani vijana wengi tunalewa na miaka 18 na imetulemaza. So mimi nakumbuka wakati nakuwa nilivuka 18 kuingia 19. Nikaa naambia dadangu, na mimi serikali inanihesabia ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima. So unajua sasa ule mwamvuli wa utu uzima ndio unajikuta watu wengi anaamua kuingia kwenye mahusiano. Kitu ambacho si sahihi.
Yes.
Muda sahihi wa kijana kuanza mahusiano at least au amemaliza elimu ya chuo kikuu.
At least.
At least. Nasema hivi kwa sababu mature age ya mtu tunaianza kuitafsiri baada, kwa sababu akienda chuo, yani akimaliza chuo, maana yake kule kuna vitu ambavyo kwanza ameweza kukaa peke yake, hayuko na wazazi.
Kweli kweli kweli.
Moja, miaka mitatu umekaa peke yako, umeanza kujua bajeti za mboga peke yako, umeanza kujua bajeti za hela ni bajeti ya asubuhi, mchana na jioni.
Yes. Yes, ni kitu kizuri sana.
Kwa hiyo kile kitu tayari umeanza kukomaa.
Yes, umekomaa kiakili, kimwili.
Kwa hiyo kule hata ukipigwa tukio la mahusiano tunaamini kidogo Umekomaa. Lakini mtu ambaye yuko form 1, sijui form 3, yuko form 5, form 6, you are still a child. Kwa sababu bado unataka child support kutoka kwa wazazi wako.
Wazazi wako.
Wewe hadi peni kutoka kwa wazazi.
Kwa wazazi.
Daftari kwa wazazi.
Kwa wazazi.
Sasa wewe ukija kumapproach mwanafunzi mwenzako utampa? Umeelewa hicho kitu?
Na hapo kweli ni kweli, atampa nini?
Utampa nini?
Kwa sababu bado ni tegemezi.
Wote nyinyi ni tegemezi. Kwa mwisho wa siku mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba serikali tunapokea maamuzi ya katiba. Kama kungekuwa kuna uwezo wa kubadilisha katiba, isemi ningeomba serikali ibadilishe katiba.
At least kwa hiyo 25.
Hata 25 huyo ndo mtu mzima au 20.
Nimekuelewa sana na hisi hata mtu mwenye akili atakuwa amekuelewa sana, kwa sababu kikweli mimi mwenyewe nilikuwa na tathmini sikupata jibu.
Yes.
Ila ulichoniambia hapo kumbe ni kulewa sifa. Mtu anajua kabisa 18 tayari mimi ni mtu mzima, naweza kufanya chochote.
Unaelewa? Pombe zimeandikwa kabisa pale. Wewe angalia vijana wengi wanaingia kwenye pombe.
Yes.
Akiwa 16, 15 anaogopa pombe.
Pombe.
Akiona pombe vishamruhusu 18 plus, okay fine, I can use it.
Na. Yes.
Naweza nikatumia pombe, naweza nikaenda club as long as nimevuka miaka 18. Mimi nishakutana na binti mmoja. Hii story sijui kuisahau. Same fulani hivi za starehe. Sasa akawa anabishana, nahisi alikuwa anaongea mtu kwenye simu. Akamjibu si mama yake si nani yake, akamwambia, bwana nifuatie fuatilia, mimi sishavuka miaka 18 mwaka huu na miaka 19.
Du.
Nikasema ha, kumbe kwa huyu, kwa sababu yake ni mtu ambaye alikuwa anaisubiria avuke haraka.
Kumbe. Alikuwa anaisubiria avuke tu.
Kuna vitu vilikuwa vinambana huku chini kufanya.
Vinamba.
Lakini ukiangalia 19 sio sababu ya kunywa pombe.
Sio sababu.
19 sababu ya kuanza mahusiano, kwa sababu you are still a child, akili yako bado.
Sio sababu. Bado ya kitoto.
Hata tukikupa tukupe mtoto sasa hivi hapo, Naanza mtoto akalia na wewe ukalia.
Bado.
That's the issue. So mimi naamini miaka sahihi ya kijana kuanza mahusiano ni amalize chuo. Kama labda kuna mwingine hakubahatika kusoma, tunaweza kusema vipi kwa yule meza la 7 akaingia mtaani kujipambania.
Yes.
Tofautisha mtu aliyetafuta maisha hajaenda shule na wewe ulienda shule.
Kweli. Yaani watu wawili tofauti.
Ni watu tofauti, hamwezi mkafanana. Thinking capacity yake ya huyu standard 7 akaingia mtaani na wewe umetoka chuo leo tukawaweka hapa, mfanani.
Amfanani kweli kweli kweli. Kwa sababu umeongea point sana.
Haina mfanani kwa sababu huyu anajua kukosa, kupata, maisha magumu kote kapita huko.
Sana. Ndio maana kuna muda hadi mimi nikawa natamani watu ambao hawajasoma, kwa sababu unamkuta ameishia la saba, ameenda mtaani, anywi pombe, sio avuti sigara, na bado hajajiingiza kwenye mahusiano, anatafuta pesa tu.
Yes. Yes. Kwa hiyo sasa mimi naamini kabisa kwa wao wazazi ambao wamebahatika kusomesha watoto wao mpaka sijui huko, mfundishe mtoto. Lakini pia kuna huu utamaduni wengine ambao sio wa kwetu. Mzazi anaruhusu mtoto kuwa na girlfriend na boyfriend. Sasa hii tunakuja kwenye hii shule yetu ambayo imepata matatizo sasa hapo. Hii ni uzungu mwingi.
Uzungu mwingi.
Tunasahau kubaki kwenye maadili. Kama unamkumbuka Mama Samia, mama yetu, rais wetu, anapenda kusema kwamba Watanzania tusitoke kwenye maadili yetu.
Yes, yes. Yes, anasisitiza sana kuhusu suala zima la maadili.
Kwa nini anasema vile? Wewe ni mama. Umeelewa?
Ndio.
Anajua maana ya kulea.
Yes.
Anaposema Watanzania tusitoke kwenye maadili yetu, it means anapita TikTok anaona vitu vingi ambavyo sana hivi si utamaduni wetu.
Anaona, yes, vitu vingi ni wetu.
Sisi si Watanzania wa hivi. Lakini sasa atafanya, ndio maana anaamua tu kusisitiza kwamba tuishi kwenye utamaduni. Na maana mtoto akiishi kwenye utamaduni wake, mimi nakumbuka kati umri naishi, yaani hata mwanaume akikwambia nakupenda, hiyo ni kesi.
Duni.
Mimi naenda kusema kwa mama, hiyo ni kesi.
Kesi kubwa.
By the way, mimi nakumbuka, namshukuru Mungu, mimi nimeanza mahusiano baada ya kumaliza, nimemaliza form 4, niko nyumbani, nikaenda chuo cha ufundi.
Yes.
Nikamaliza ufundi, nikaanza, nakumbuka mimi nimeanza mahusiano, nimeanza hadi kuajiri, na saluni nimeajiri mtu.
Yaani ni mtu ambaye mtu mzima naweza nikasema tayari.
Ndio anza. Actually sio mtu mzima kivile, lakini at least akili yangu ilikuwa kidogo inaelewa kwamba okay hivi naweza kuchanganya kidogo mambo.
Ila ni unaelewa ni nini kinachofanyika.
Lakini nasemaga kama right, kama na mimi ningewahi kuanza I say, pengine sasa hivi ningekuwa siko hapa nilipo.
Sure.
Tunazungumza mambo mengine. Kwa hiyo cha kushauri tu, hatuzuii vijana, lakini pia angalia, je, ndio maana unakuta vijana wengi ndio hao, kijana kajirusha juu ya ghorofa mpaka chini.
Ndio.
Unajua kwa nini?
Nazo kesi zilikuwa nyingi mwaka jana mwishoni hivi.
Unajua ni kwa nini?
Kwa nini?
Hiyo ni vile ambavyo umeanza mapenzi katika umri mdogo. Hiyo moja inakwenda kukusababishia afya ya akili.
Moja. Ya akili.
Na mtu anayepata tatizo la afya ya akili, akili yake inashindwa kucompromise vitu vizito. Kwa anajikuta yeye mwenyewe tayari ana mzigo, unamwongezea mzigo wa mahusiano.
Ana mzigo. Mzigo.
So akili yake anaamini hata nikienda kumwambia Cruz story yangu ni kama nitadhalilika.
Kweli.
Kwa anabaki na yale maumivu ndani, anamtafuna anamtafuna, mwisho wa siku anaona kwamba hakuna thamani ya kuishi.
Hakuna thamani ya kuishi.
Kwa hiyo unaona kijana akanywa sumu, kijana akajirusha toka ghorofa ngapi mpaka chini.
Mtu
Lakini huyu kijana kwa mwisho wa siku kama angepata, mimi natamani hivi vyuo viweke sehemu, kwa mfano kama kuna wanawake watenge, serikali naiomba sasa kama kuna uwezekano vyuo vikuu vyote vya Tanzania kuwepo, na kama hivyo basi zifanye kazi tuzione, kuwepo na taasisi ambazo zitasaidia kukaa na vijana walau kwa semista hata mara moja kila semista.
Taasisi zipo ila kwenye kukaa na vijana hapo ndo bado.
Yes, taasisi najua basi zitengeneze mfumo wa kukaa na vijana kutambua uwezo wao wa afya ya akili.
Yes.
Vijana wengi wanaingia chuo kikuu, anapoanza wewe angalia tu first year sasa hivi tunaona watoto wadogo bado.
Tunawaona bado wadogo sana.
Wadogo sana, wengine wanabahatika kuingia chuo bado mdogo. Lakini kinachokuja kumharibu ni kwa sababu gani? Mtu katoka labda Kigoma, chuo kafaulu Mlimani.
Kigoma. Mlimani.
Hebu imagine maisha yake yote kaishi Kigoma, Dar es Salaam hajawahi kukanyaga.
Kigoma. Hajawahi kanyaga kabisa.
For the first time mzazi umejikusanya, umefanya kila shopping ya maana, ukaleta mtoto shule. Mtoto huyu anakutana na vitu ambavyo kwanza so attractive kwake, vinamvutia, starehe ndo za moto sijui.
Za moto.
Sasa chuoni tunaomba muweke system ya kukaa na hawa mabinti at least kuwa mnawakumbusha kidogo kwamba kuna hili itasaidia hivi vifo vya watu kujiuaua hivi vitapungua.
Yes.
Pia itasaidia pia hata kijana mwenyewe kujitambua, kwa sababu mtu anafanya kwa sababu unajua kuna age unafanya kitu kwa sababu una miemko.
Yes, miemko.
So kwa ile shule ya Baobab, changamoto nyingine ni malezi.
Malezi.
Pili, shule nyingi ambazo zinalipa gharama kubwa zimekuwa sijui nisemaje, yani wana take kwamba simu ni kama kifaa cha mwanafunzi kusomea. Ni kweli hatukatai. Simu ina sehemu zote mbili, mwanafunzi anaweza akasomea. Lakini cheki hawa walichokifanya, wakatoka nje na mantiki ya simu.
Nje kabisa.
Kwa hiyo ukiangalia ni wivu wa mapenzi.
Wivu, yes.
Kijana yule wa kwanza akawa na wasichana zaidi ya mmoja, kwa akaona okay, wewe umenikataa mimi, cha kufanya sasa na clip zako, ngoja nikuonyeshe cha kufanya.
Yako. La.
Akaziachia yule kijana.
Sio jambo zuri hata kidogo.
Kwa hiyo hiyo pia nadhani shule itakuwa imechukua funzo. Kama itaendelea kuruhusu matumizi ya simu kwa hii damage ya economics aliyoipata, sidhani kama atarudia.
Sidhani.
So nifundishe, lakini vijana pia tuache kukurupukia hivi vitu. Vina muda, muda ukifika mbona unaona vitu vya kawaida na vikushangazi.
Ni vitu yani, kuna ukweli, kuna umri ukifika hivi vitu vyote tunaviona ni vidogo sana na sio kitu ambacho kitakufanya akili yako basi idumae.
Yes.
Na sijajua kwamba kuna umri sahihi wa mtoto kutumia simu au nao turudi pale pale kwenye matured age.
Kwenye umri wa kutumia mtoto simu siku hizi bwana, kama mama unataka kuwa wa teknolojia, tumebadilishiwa. Kuna hizi tablet ambazo haziingii line kwa mtoto mdogo nasema.
Yes, kuna tablet ya
Lakini kwa watoto ambao wako sekondari, mimi sidhani kama ni sahihi mtoto wa sekondari ukampa simu. Kwa mimi bwana nimesoma bila shida, bila simu.
kweli. Alafu simu ni ya nini kwa mtoto wa sekondari?
Nawasiliana na nani? Baba yuko pale, mama yuko pale. Nitaka kuongea, baba kasafiri, narudi nyumbani, naomba simu ya mama.
Yeah.
Nampigia baba au nampigia bibi au shangazi, simu ya mama. Wewe mzazi una sababu ipi ya kumpa mtoto simu? Tuulizane tu maswali. Yaani awasiliane na nani?
Na hapo kwenye sekondari ongeza kabisa na 5 na 6, wote hawana haki ya kutumia simu.
Hadi 5 na 6. Lakini mkiendelea kuwa wazazi mnajifanya wa kidigitali, mwana kulitafuta, mwana kulifind. Sasa mwana kuligeti ndio hili mnaweza kuona sasa hizi watoto wanajirekodi vitu vya ajabu ajabu mtandaoni. Mwisho wa siku aibu inarudi kwako wewe baba au mama. Kwa mimi si prefer sana kwa mtoto wa sekondari kupewa simu. I'm not prefer.
Yes.
Lakini natamani kusema at least mtoto apewe simu anaenda chuo kikuu yule.
Yes, at least yes.
Kwanza ina vibe like nimefaulu naenda chuo kikuu, baba ndo ananipa labda iPhone au ananipa yes, ina vibe.
Yes. Cool. Yes. Na ina make sense hata kwa jamii mtu mwanachuo kuwa na simu.
Yes. Sasa wewe mtoto yuko 5 na 6. Masaa yake yote ya mchana anashinda shule.
Ashinda shule.
Hiyo simu nampa nyumbani, anarudi kwa baba na mama.
Ya nini?
Wewe unataka umpe simu ya nini?
Yaani tunarudi pale pale, simu ni ya nini kwa huyo mtoto?
Utasikia mzazi mwingine aliyekuwa ana comment kwamba oh, sasa kama mwanangu anasoma mbali, mimi niko mkoa mwingine, kuna walimu wana simu.
Kuna walimu sure. Yes.
Ana shida aende kwa mwalimu, nataka kuongea na baba, nataka kuongea na mama.
Yes, ni system nzuri.
Mbona sisi tumeishi boarding hivyo? Una kanamba kako kwenye daftari umeandika namba za baba, namba za mama. Una shida mwalimu, naomba umpigie babangu niongee naye.
Kitu kingine ambacho nataka niwaambie Watanzania kwamba mitandao ya kijamii haijatengenezwa kwa ajili ya watoto. Yaani ukiona Instagram, ukiona TikTok, ukiona Facebook, hii mitandao haijatengenezwa kwa ajili ya watoto.
Yes.
Hata ukiangalia sera za Meta, japo sera za Meta zina wakinga watoto kwamba wasidhulike kupitia mitandao ya kijamii, ila mitandao ya kijamii haijatengenezwa kwa ajili ya watoto, kwa sababu ukiangalia Instagram mtu unaweza ukaposti chochote. Maybe kuna baadhi ya content ndo wanaweza wakazibani, ila content nyingi ambazo zinaharibu Maudhui au zinaharibu jamii zimeachwa. Ukiangalia TikTok ndo hapafai kabisa, na ukisema TikTok, yani TikTok kuanzia tu saa 2, saa 3 usiku live zinavyoanza kufumuka. Sidhani kama yani, ndio maana narudi hapo hapo, mtoto amepewa simu, haya anaingia TikTok saa 3 live zile anza kuangalia na yeye.
Hatari. Kuna afu TikTok pia siku hizi ina walimu, ina waganga mle. Kuna mdada mmoja simtaji jina, maana nitampa followers za bure hapa. Yeye anadili na pipi tu. Kishafika saa 2 tu anaposti zile pipi kifua.
Yes, namjua.
Yuko busy. Afu ni mtu mzima sana, kuingia kwenye peji yake like nikasema huyu dada kama sawa anataka hicho kitu, siku na mapeji ambayo yanahusiana na hivyo vitu anavyofanya, ambao zile peji naamini za kulipia.
Yes. Hivyo vitu ya.
I think kuna nyingine ziko zimemkinga hata mtoto hawezi kuingia kule.
Yes.
Nenda tengeneza maudhui yako, ni mazuri unayapenda, tupa kule anza kulipwa.
Yaani umeona mimi nikija kuwa na mtoto, sidhani kama mtoto wangu atatumia mitandao ya kijamii mpaka atapomaliza chuo kikuu.
Sasa kwa nini unang'ang'ana na jamii huku?
Yaani labda akifika chuo hapo ndo anichenge atumie, ila kiukweli niwe tu mkweli, kwa sababu mitandao kabla mtoto hajaitumia anatakiwa aandaliwe kisawasawa kabisa, ajue anaenda kukabili ulimwengu. Yaani
Kitu ambacho watu wengi wanakosea Cruz ni kwamba mtoto, ule msemo wa Waswahili, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, hawajai kukosea.
ndivyo akuavyo.
Yaani mtoto malezi uliomlea nayo wewe since yuko mdogo ndivyo atakavyokuwa anakuwa mpaka anavyokuwa mkubwa. So leo ukiona kuna binti anavaa uchi, usimlaumu, rudi udogoni.
Udogoni kwake.
Utakuta ndo sasa hivi ndo sisi tunaozaaga mtoto anavaa kikaptula, mtoto ana miaka 12 hujamfundisha kujistiri.
Mstiri.
Sijui unanielewa? Mtoto ana miaka 15 hujamfundisha maana ya kujistiri. Wa kike hujamfundisha maana ya binti kujistiri.
Da.
Ana miaka 16 huyo.
Yo.
Hajui kwamba hata kukaa, kuna binti hata akienda kukaa sehemu mpaka wewe unaona aibu. Binti kuna namna ya kukaa, mtu hajawahi kufundishwa.
Kumbe kuna ukaaji wa binti kama binti.
Kuna yeye za kukaa binti, yes. Huwezi ukakurupuka tu kutoka wow, umeweka miguu hivi. Lakini sasa ni malezi. Sasa wewe mama, mtoto tangia mdogo unamfundisha kuvaa vipensi, sijui vinini, vimini sketi, vinini. Hata kanisani unampeleka hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Sawa, anakuwa hivyo hivyo. Akifika miaka 20 sasa umwambia akavae nguo.
Da.
Usisubutu. Si umemlea hivyo?
Umemlea hivyo.
Lakini wewe angaliaga dini ya Kiislamu. Mtoto aliyekulia madrasa. Kuna watoto mimi nimesoma nao kule shuleni. Binti mpaka anamaliza shule mimi sijawahi kuonaga nywele yake.
Kweli, hiyo ni kweli kabisa.
Muda wote mpaka shungi limemchola. Kwa nini? Namuuliza usikii joto. Tangia mdogo yeye amezaliwa namkuta mama yake anavaa ushungi.
Kweli.
Yeye mwenyewe ushungi, yani ule ushungi wake unatoka na anapoenda sijui bafuni na hisi ndo kichwa kinapumua.
Kweli. Ni pointi sana hiyo kweli.
Sasa kwa nini wewe anaweza leo hii mimi univaishe ushungi sema umri wangu? Siwezi.
Yes.
Sio kacha yangu.
Sio kacha kabisa.
Nitavaa kutokana labda na eneo husika, lakini sitaweza kusustain kama yule ambaye amezoea tangia mdogo.
Ndio amezoea hiko kitu.
Kuna mahali mimi utanishinda mwenyewe nitaufungua. Kwa hiyo ni malezi tu ndio ninachomaanisha.
Wazazi, nahisi siku ya leo mtakuwa mmesikia kuhusu suala zima la malezi, kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mimi napenda kusema usisahau kusubscribe channel yetu na vile vile like, comment and share, ila kwenye mitandao yote sisi tunapatikana. Cha msingi tu ni kushare video yetu ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi.